Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Sasa wewe unakaa pale kwenye duka lako pale unasema, sikiliza bwana mkuu wa mkoa, mimi duka hili linaendeshwa na familia, naendesha mimi na mke wangu na watoto wangu, hakuna mtu wa kutuibia, kwa maana ni sisi wenyewe tunaendesha hivi. Mali bila daftari hupotea bila habari. Wewe unachanganya hela za mchicha humo humo, za kuku humo humo, za nondo humo humo, na unachanganya zote, wala hujui. Akija mtu wa tax anakuuliza, hebu nisaidie kidogo niweze kuelewa. Saa hii business ya kifamilia. Wananchi, wafanyabiashara wa Igunga, mimi naomba tuelewane kidogo. Sasa hivi watu wanakwenda kisasa. Wewe hatutegemei kwamba utakaa hapa kila siku kazi yako unasema mimi nafanya kazi ya kudunduliza. Hivi nani alikwambia kwamba matajiri wakubwa sana hapa Tanzania hawezi kutoka Igunga? Nani amekwambia? Ni kwa sababu tu tunataka kuangalia mambo kwa ufinyu ufinyu. Tunataka watoto wako wale chakula kizuri, tunataka watoto wako wavae vizuri, mke wako avae vizuri, mme wako avae vizuri. Tunataka watu wako wajenge nyumba nzuri, tunataka watu wako wapate huduma nzuri, watu waishi maisha mazuri ambayo tunasema ni bam bam. Unayapataje? Unayapataje? Unapata tu kwa kusema mimi nitazungusha tu, nitakuwa nakimbizana na watu wa TRA hapa na nini na nini. Tunataka volume ya business iongezeke. Hao watu ambao tumesema sasa hivi ambao walikwenda vipalata vile 65,000 wameingiza serikalini pale bilioni 1.3 zimeingia pale. Hao watu wote wakienda wakiingia katika mambo haya tunazungumza hapa, na sisi tukaendelea kuweka mazingira wezeshi, uwe na hakika kwamba unaanza kutengeneza nchi nyingine inaongoza duniani kwa mapato kama Marekani. Wachina wana uchumi pale unahita mpaka unabembelezwa uchumi huo, unaambia uchumi nenda taratibu, uchumi unakwenda haraka mno, uchumi nenda taratibu, wanasema unahita. Nyie mnatoka hapa mnakwenda kwenye biashara, mnakwenda mpaka kwa Wachina kule. Nenda kaangalia Wachina watu. Sisi tunapotoza hapa kodi ya serikali, tunapochukua hapa, tukichukua kidogo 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 kidogo, kinakuwa kikubwa, kinakuwa kufanya mambo makubwa. Yakija haya maendeleo tunazungumza hapa, maana yake ni kwamba biashara zenu zinachanganya zinachanganya. Kwa hiyo mnafika mahali hata kama ni kijana mdogo uliyekuja hapa, nataka nikwambie kwamba hela yako ikikubali vizuri, utasikia watu wanakuambia shikamoo mtoto, shikamoo mtoto. Wanajua wewe ni mdogo kuliko wao, lakini shikamoo mtoto. Kwa nini? Tukienda kwenye baa atanunua bia, atawapa watu pale, atanunua na firigisi na ndizi, atakula pale. Alafu wewe kama umshikamie, atakwambia utakula jeuri yako. Peleka pale, peleka pale, peleka pale, huyu achane naye. Baadaye unamwambia shikamoo mtoto, naye ampelekea, naona amenyoroka. Ukiwa na uwezo wa kipesa, maana yake unaweza ukatawala watu. Hakuna mtu asiyejua hicho kitu. Hakuna mtu asiyejua. Ukiwa na hela, uwe na hakika kwamba watu watafika mahali hata kama ni mdogo, wewe shikamoo. Mimi nataka tuzungumze mambo makubwa makubwa hapa. Mtuambie nyinyi wenyewe hapa mkuu, kama nyinyi kweli mmelitizama hili jambo analosema rais kiasi hicho, sisi tuna tatizo hili, tuna tatizo hili, tuna tatizo hili. Na mkuu, nataka nikwambie kwamba kazi kubwa tuliokuja kufanya hapa ni kuimarisha mahusiano yetu. Kodi, ushuru visikorofishe uhusiano wetu sisi na serikali. Serikali ibaki katika majukumu yake ya msingi na wananchi mfanye kazi. Kazi ya serikali ni kuweka mazingira wezeshi, ni kuwashika mkono na kusema mnaweza. Kwa hiyo sisi tukisikia mnapiga kelele, tunajua wale Bill Gates wetu wa kule Igunga wameanza kupiga kelele. Kuna mtu mwingine anaweza kusema basi bwana, sasa kama ni hivyo basi na biashara yenyewe naiacha hapo. Kama kuna mtu amekuja katika semina hii, katika mafunzo haya, akiamini kwamba yeye ni mtu wa hovyo, semina hii inakusudia kukuambia wewe ni mtu wa maana sana katika uchumi wetu wa Tabora. That one. That one. Ndio tumekuja kukuambia. Wala usije ukafika mahali unanyong'onyea, mnakwenda mnasema sasa sisi kweli tutaweza haya mambo makubwa. Wanaoweza mambo madogo na makubwa wanaoweza. Nimekuja kukuambieni wananchi, hata kama ningekuwa sipendi, rais ananiambia kakae na watu wako, kazungumze nao, waelimishe, waambie kwamba kuna umuhimu wa kulipa kodi. Hawa jamaa hapa wamekaa hapa, wakati mwingine wanapelekewa makadirio ambayo halingani kabisa na mapato yake wala na biashara yake. Ina wauzi hujapata kuona. Unaona? Unaona makofi. Kwani nimekaa na nyinyi wala nimeuliza? Hivi unakaa hapa wao wanasikiliza tu, ngoja tumsikilize kwanza mkuu wetu wa mkoa kama anajua shida tulizonazo.
Wewe bwana wewe, wewe bwana wewe, TRA mlioko hapa, hawa ukiona wameitika wito wamekuja hapa ni kwa sababu kuna vitu ambavyo mnasumbua katika mioyo yao. Makadirio ambayo yanafanyika wakati mwingine yamekwenda, anaanzaje kwanza? Sasa sikiliza, umemsikia mkuu wa mkoa alivyozungumza? Ndio. Unataka nimuite tena? No. Inaanza kutembea corruption pale, kutengeneza mazingira pale. Sasa wewe si unavyosema mnashindana kwenye kiwango cha kupeana pale, anasema utakoma ubishi. Anakwenda anabandika lolote linalokuja, anakwambia huyu bwana huyu amevunja sheria na nini.
Baadhi ya watu wanaokuja kwenye biashara zetu kule hawaji na kauli nzuri, vitisho ni vingi, polisi kibao. Ukifuatilia mtu anachodaiwa shilingi 5,000, 6,000, 10,000. Sasa ile inatupa kidogo shida, mpaka mwingine anaamua anafunga biashara, kwa hiyo mapato yanashuka kwa sababu ya hilo. Kuna kitu kinachoitwa service levy. Ni kweli watu wengi wameshalipa, lakini imekuja sijui ni sheria nyingine, sijui unaambiwa unadaiwa, na wanakuja dukani wao wanakwambia tunakukadiria upya. Unauza mauzo yako kiasi gani? Daftari zangu hizi hapa. Unapiga hesabu anakuambia unadaiwa hiki. Okay, nadaiwa hiki. Hivi ninyi mnatoa wapi hesabu zangu? Ni TRA au kwenu? Tunatoa TRA. Okay, nimekadiriwa hiki. Hebu toeni basi service levy hapo kwenye hiyo nani, kwenye hiyo niliyokadiriwa TRA. Mfano umekadiriwa labda laki moja mfano. Service levy yake ni shilingi ngapi? Tafuteni basi hapo, hawana majibu sahihi. Sasa ndio ugomvi unatokea hapo, malumbano kibao, mtu mwingine anaamua akasirika, anafunga biashara. Mwingine anakimbilia kwenye kibaraka.
Hey, come on man. Hatuwezi kufanya vitu vya namna hiyo. TRA nawaomba sana. Makadirio yatakayofanyika hapa lazima mfanye malinganisho.